Muweza yote atusaidie kuweza kuelewa yaliyoko yameandaliwa machoni petu. Nami mtumishi wako nisiyestahili ukanitumie kama chombo kwa ajili ya kuleta ujumbe huu kwa ajili ya watu wako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya nchi ya Tanzania, kwa ajili ya Afrika, kwa ajili ya ulimwengu, kwa ajili ya sasa na kwa ajili ya milele ijazo. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu uko pamoja na sisi na neno lako ulilolituma hakika litatenda wala halitakurudia bure. Tumeomba haya tukiamini katika Utatu Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Basi niwakaribishe tena katika siku yetu ya tatu ya semina inayoendelea mahali hapa kwa utukufu mkubwa sana, na kwamba Mungu ametusaidia kwa siku mbili zilizopita kupita katika maeneo mbalimbali. Ninaamini wale ambao tuko wote pamoja tumeendelea kuelewa, na wale ambao ni wageni siku ya kwanza leo, naomba mikono nione, ambao leo mnahudhuria kwa mara ya kwanza ni wengi pia. Basi tunayo semina ambayo iko ndani ya mwezi huu wa kwanza, mwezi ambao Bwana ametusaidia tuutenge kwa ajili ya uamsho ndani ya makanisa ya Kipentekoste. Tumetangaziwa kufunga na kuomba na kujifunza neno la Mungu ili kwamba uamsho upatikane ndani ya kanisa. Lakini kwa somo tunaloendelea nalo tumelipa kichwa cha habari kinasema uamsho kwa jeshi la ushindi ndani ya ufalme wa Mungu. Kwamba Mungu anatusaidia katika kipindi hiki cha uamsho ili kwamba mahusiano yetu binafsi, mimi, wewe na mtu mwingine, mahusiano yetu binafsi kanisa, mahusiano binafsi jamii, miji, hata nchi, yapate kuongezeka, kwa sababu Mungu ni Mungu anayependa kuwa na mahusiano na watu wake. Na tumepita na kuona kwamba ili kwamba tuwe na mahusiano na huyu Mungu kuna hatua na hatua na hatua. Hatua ya kwanza tumeiona kwamba ni lazima tutambue kwamba huyu Mungu ni Mungu mtakatifu sana. Ni Mungu mtakatifu, mtakatifu mno. Nadhani waimbaji pia wameimba. Nabii Isaya anasema ile Isaya 6 kwamba alimuona ameketi mahali pa juu sana pa sifa pa utukufu palipoinuka, na aliona malaika wakimwita, wakimsifu, wakimwimbia, wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Lakini pia tumeandikiwa katika waraka wa kwanza kwa Petro 1:15, nayo inasema hivyo hivyo, basi sisi tulioitwa naye na tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Kwa ina maana mahusiano tunayoyazungumza, tunazungumza mahusiano ambayo si katika mwili kwamba tutazoeana tu na Mungu alafu ikawezekana vitu fulani. Hapana. Tunatafutwa katika kiroho tupate connection ya kuona ufahamu wetu na uweza wetu na namna ya kuenenda inaweza kaendana na huyo Mungu. Siku ya jana tuliangalia pia kwamba msingi mkubwa wa kuanza kufanya upatanisho au mahusiano na Mungu kwa mwanadamu ni toba. Toba ni daraja ambalo linatustahilisha sisi kuweza kumkaribia Mungu. Toba manake ni kumgeukia Mungu na kuacha mambo maovu. Toba manake ni kujikagua kila saa, kila wakati bila kujihesabia haki. Toba manake nikimwangalia Mungu ninamwona ni mtakatifu sana na mimi ninajiona nisiyestahili. Toba manake ni matengenezo pale ambapo tumekosea, pale ambapo tumeteleza, pale ambapo tumerudi nyuma, kukaa sawasawa na mpango wa Mungu. Toba manake ni kulileta taifa machoni pa Mungu ili lipate kustahilishwa. Toba manake ni kulia na kuugua kwa ajili ya miji yetu ili miji yetu ipate kibali machoni pa Mungu nasi tupate kupata baraka zake. Haleluya. Kwa hiyo toba ni maisha ndani ya mfumo wa maisha ya ufalme wa Mungu. Toba ni ya kila saa, kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu alitusaidia jana tulipita hapo, na ninaamini kabisa moyo uliopata toba una furaha. Haleluya. Nani ana furaha toka siku ya jana?
Nani alijisikia tofauti tulipoomba toba? Mtumishi wa Mungu Daudi anasema, ukinisamee, ukinitakasa, ukinirehemu, hakika moyo wangu utaburudika. Haleluya. Utasikia furaha tena. Tusipokuwa na toba hatuna furaha ya kweli. Tunaweza tukacheka mdomoni lakini hatuna furaha ya kweli. Na tulisema tuwatangazie ulimwengu wote, nje ya Yesu Kristo hakuna amani ya kweli. Nje ya Yesu Kristo hakuna furaha ya kweli. Nje ya Yesu Kristo hakuna utoshelevu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtazidishiwa. Ulimwengu hapa tulipofika unasema tuwe na vitu vingi sana ndiyo tutapata furaha. Si kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa na ufalme wa Mungu alafu vingine vikija inakuwa furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hapa tulipo tunaye Mungu alafu tunalo kanisa kubwa, inakuwa ni furaha, si ndio? Lakini kama kanisa kubwa alafu halina Mungu, hapo ni vurugu, si ndio? Kwa hiyo tunaendelea kujifunza. Endelea kutamani, niendelee kutamani kwamba baada ya semina hii viwango vyangu vya kuhusiana na Mungu vimeongezeka kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na iwe practical. Tumesema maisha ndani ya ufalme wa Mungu ni halisia, sio nadharia kwamba kuna wokovu, kuna maisha fulani. Hapana, ni halisia. Na kama halisia, manake ni lazima yanakuwa na matokeo, yanakuwa na matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni juu yangu, juu yako ku take advantage katika semina hii kwamba tutakapomaliza tuwe katika viwango vya juu zaidi. Lakini pia tumesema katika semina yetu uamsho huu unatumaanisha sana hata sisi tulioko ndani ya Mito ya Baraka Church chini ya uongozi wa Bishop ambaye Bwana amempa neno la mwaka kuteka nyara. Haleluya. Neno lilifunuliwa kwake kwamba mwaka huu kulingana na neno la Mungu Nyakati wa Kwanza 20:1-2 kwamba Bwana ametupa kibali, Bwana ameandaa nyara kwetu sisi kwenda kuziteka. Haleluya. Kwa hiyo uweza au mahusiano au kufunguliwa au kuinuliwa kwetu kutatusaidia sana kwenda kupokea vile ambavyo Bwana ametuandalia. Tulisema kuteka nyara huku hakutakuja kiwepesi, kwa sababu kama neno linavyosema kuteka nyara, manake pana vita, pana mapambano, kuna ufalme na ufalme, kuna namna. Sasa ndipo tunaposema kwamba uamsho huu utujenge sisi kama jeshi la ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu ni mwaka wetu sisi wa kuteka nyara, lakini hatutateka katika hali ya mwaka jana. Ni lazima tuhuishwe, ni lazima tuinuliwe, ni lazima tuwe na mahusiano yaliyo bora kuliko mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi siku ya leo kwa neema ya Mungu tunapiga hatua tena, tunaenda kuangalia kipengele kingine, maana sasa tayari daraja limeshajengwa la toba na tunaweza kuwa na uhuru wa kuwa ndani na kuanza kupeleleza huu mfumo wa maisha mapya ndani ya ufalme wa Mungu unafananaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikitokea umesafiri umeenda nchi ya mbali ambayo hujawahi kuishi, kitu cha kwanza kinachokupa shida ni kwamba nitakapofika katika nchi ile sijui wale watu wanaishije, si ndio? Wanakula vyakula gani, si ndio? Je, kuna baridi au kuna joto, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nasi pia katika kupiga hizi hatua kwamba tunaenda kuboresha mahusiano yetu na Mungu ndani ya ufalme wake hapa duniani, ni maisha mapya ambayo hatujayazoelea. Na kama ni mapya, tunategemea kuna vitu vya kwenda kujifunza mle ili kwamba tuweze kuendana na ule uwepo wa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mambo mengine tulikuwa tumejifunza huku tulikotoka, inabidi tuyaache. Kuna mambo mengine tulikuwa tunawaza kwamba yako hivi, itabidi lakini tuyaangalie kwa upya. Kuna mambo ya kwenda kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo, jambo la kwanza ambalo liko machoni petu, Roho amependa kwamba tushirikishe tujifunze, ni kwa habari ya sheria Ndani ya ufalme wa Mungu. Sheria ndani ya ufalme wa Mungu. Sheria ndani ya ufalme wa Mungu. Neno la Mungu ndiyo sheria ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuandika neno la Mungu ndiyo sheria ndani ya ufalme wa Mungu. Neno la Mungu ndiyo sheria ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno la Mungu limekusanywa katika kitabu kinaitwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana Biblia, si ndio? Neno la Mungu limekusanywa likawekwa kwenye maandishi ambayo wanadamu tunaweza kuyasoma. Limewekwa kwenye lugha ambazo wanadamu tukisoma tunaweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno la Mungu limeandikwa katika lugha nyingi, zianzia lugha za mwanzo zimetafsiriwa mpaka lugha nyingi kabisa, mpaka na Kiswahili tuko nacho sasa. Lakini kimsingi neno hili la Mungu si maandishi. Mwambie jirani yako, neno la Mungu sio maandishi. Lakini limefanyika maandishi ili mimi na wewe na watu wengine duniani tupate kusoma na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu halisia asili yake sio maandishi. Limefanyika maandishi ili kwamba katika ulimwengu huu, kwa sababu tuko katika mwili, tupate kusoma na tuelewe, tupate kupokea kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, neno la Mungu ni roho. Neno la Mungu ni roho. Neno la Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua kwamba Mungu ni roho, si ndio? Sio kiumbe cha mwilini kama sisi, si ndio? Kwa hiyo neno la Mungu ni roho. Neno la Mungu sio maandishi. Limewekwa kwenye maandishi ili mimi na wewe tupate kuelewa. Kwa hiyo tunapoanza kuingia ndani ya ufalme wa Mungu, tuelewe ile sheria ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni roho. Andika sentensi hiyo, ni muhimu sana. Neno la Mungu ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu neno ni msingi mkubwa sana ndani ya ufalme wa Mungu, tutapita katika vipengele mbalimbali ili kwamba uelewa wetu katika eneo hilo upate kuongezeka. Kama tulikuwa tumeishia kuona kwamba neno la Mungu ni maandishi, tusome neno la Mungu, fungua kitabu fulani, alafu namna fulani tukafungika kwamba neno la Mungu ni maandishi, tutoke hapo. Maana daraja letu la kuelewa sasa na mahusiano na Mungu linaongezeka, si ndio? Kwamba neno la Mungu ni roho. The word of God is spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni roho, halishikiki. Neno la Mungu ni roho kamili. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tukasome Injili ya Yohana 1:1, ni mstari maarufu na tunajua mtumishi wa Mungu Yohana amejitahidi sana kutuelezea nafasi hiyo kiroho zaidi labda kuliko injili nyingine. Sijui kama nitapata msomaji, nitasoma. Biblia yangu ina Kiswahili cha kisasa, labda kama kuna maneno kidogo yanaweza kuwa yanatofautiana. Neno la Mungu linasema hivi: hapo mwanzo alikuwapo neno, huyo neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asili ya neno la Mungu, kama vile Mungu asivyokuwa na mwanzo wala mwisho, ndivyo hilo neno roho hana mwanzo hana mwisho. Alikuwa na Mungu, alikuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tangu mwanzo huyo neno alikuwa pamoja na Mungu, na vitu vyote kwa yeye viliumbwa, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichoumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na huo uzima ulikuwa ni nuru ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza kupata picha kwamba hasa huyu neno kumbe alikuwepo na Mungu, Alafu huyo neno mwenyewe ni Mungu. Alikuweko mwanzo, maana tunajua kilichokuwa mwanzo kisichokuwa na mwisho ni Mungu pekee. Kwa hiyo basi neno hili ni zaidi ya haya maandishi tulionayo katika Biblia zetu. Neno ni roho, na hiyo roho ndiyo sheria inayo govern ufalme wa Mungu, ndiyo inayoendesha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo katiba kuu, ndiyo sheria kuu ya ufalme wa Mungu, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini hapa tukisoma hapa baadaye kule mbele, nadhani wasomaji Biblia wanajua kwamba baadaye tunaanza kutambulishwa huyu neno roho, baadaye anakuja anafanya nini? Anachukua mwili. Ni nani aliyetoka katika mbingu akaja duniani kuchukua mwili? Ni nani? Ni Yesu Kristo, si ndio? Kwa hiyo kumbe neno na Yesu ni kitu kimoja. Yesu ni neno, neno ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na alitambulishwa kama Yesu hapa duniani kwa sababu tu amekuja kuchukua mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tunakumbuka maneno ya malaika alipoongea na Maria mama yake Yesu. Alisema ataitwa Yesu kwa nini? Hilo jina Yesu alipewa mama yake alipotembelewa na malaika Gabrieli, na alisema kwa nini ataitwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Tukasome tena, si ndio? Tukasome tena Injili kule. Haleluya. Kwa hiyo huyu Yesu, huyu Mwokozi wetu ni roho, alikuja akachukua mwili katika tumbo la mama yake kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili kwamba akae katikati yetu. Nabii Isaya anasema aitwe Emmanuel kwa sababu ni Mungu pamoja na wanadamu. Na kwa maana hiyo Mungu ni roho na roho ni neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:7. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:7. Neno la Mungu linasema, kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, hao ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na hao watatu ni wamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwabudu, tunamtambua Mungu mfalme kwamba ni Mungu mmoja katika nafsi ngapi? Nafsi tatu. Na kwa sababu huyu Roho aliyechukua mwili ni nafsi ya pili, anaitwa Mwana, anaitwa Yesu. Lakini kule mbinguni tunaambiwa wanaposhuhudia ni Mungu Baba na nani? Na nani? Naomba tuanze kubadilika. Na nani? Na nani? Na Neno. Kule mbinguni hajulikani Mwana, anajulikana Neno na Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo watatu ni mmoja, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lakini kule mbinguni kimsingi huyu Mwana anajulikana kama nani? Neno. Ndio yule tuliyemuona pale kwenye Injili ya Yohana 1, kwamba Neno alikuwako kwa Mungu, naye Neno alikuwa ni Mungu. Alikuja akachukua mwili aonekane katikati ya wanadamu, kwa sababu katika ulimwengu huu huwezi kuonekana, ni lazima uwe katika mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Neno na Yesu ni kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu twende tena tukafunue Ufunuo 19 mstari wa 13. Ufunuo 19, tunaenda kuyaona maono ya Yesu kupitia mtumishi wake. Aliona kitu gani? 19:13, neno la Mungu linasema, alikuwa amevaa vazi lililochovywa kwenye damu, na jina lake ni Neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo tunathibitishiwa tena kwamba hata katika nyakati zile ambazo maono aliyopewa ndugu yetu kule Patmo, alimuona yule mpanda farasi akija, nguo zake zimechovya kwenye damu. Lakini Biblia inatuambia kwenye paja lake aliandikwa kwamba hili ndio jina lake. Jina lake ni nani? Neno la Mungu.
Kwa hiyo integrity ya neno la Mungu ni kubwa sana kuliko tunavyowaza, na ni muhimu katika majira haya ya uamsho tukaongeza viwango vyetu vya kuelewa kwamba hili neno la Mungu kimsingi ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimsingi ni roho. Haleluya. Na kama ni roho, si katika makaratasi haya na maandishi ya kibinadamu, lakini ni lazima tuende katika viwango vijuu. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo sheria itakayotufanikisha au tutakayoshindwa ndani ya ufalme wa Mungu. Tukichukulia kama ni maandishi, kuna mahali tutafika, hatutaenda mbali sana. Lakini tukichukulia kwamba ni roho, tutatamani sana kujua na kuona mambo makubwa zaidi yaliyomo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Zipo sifa za neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kubwa sana ni hiyo. Neno la Mungu ni Mungu na neno ni Yesu, na kama vile Mungu aishivyo ndivyo neno liishivyo. Jinsi ambavyo Mungu ni mtakatifu, ni mkuu sana, ni mamlaka, ni uweza, ndivyo ilivyo. Ndipo sasa hata Mungu anathubutu kusema kwenye ile Isaya 55:11, nadhani neno tumelizoea sana. Anasema neno lake akiliachilia halitarudi bure, bali litafanya nini? Litatenda. Kwa nini? It's spirit. Ni spirit. Kwa neno la Mungu likiachiliwa ni lazima litatenda. Muamini Mungu, neno la Mungu likiachiliwa ni lazima litende, kwa sababu lile neno tukisoma ni maneno kuteka nyara. Lakini sio maandishi, yamewekwa kwenye maandishi ili sisi tuweze kujua, lakini kimsingi limeachiliwa na halitarudi, ni lazima litende, kwa sababu hilo neno ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sifa nyingine ya neno, huumba. Neno linafanya nini? Linaumba. Nadhani kuna mahali sini, nadhani kwenye Mithali nasema nini? Nimeweka nini? Uzima na mauti wapi? Wapi ameweka? Kinywani mwetu. Tuchague nini? Uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako umepewa uwezo wa kuumba kupitia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize, je, mara ya mwisho umeumba nini kupitia neno la Mungu? Umekiri nini kupitia neno la Mungu? Au umeua nini kupitia neno ulionalo kinywani mwako? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa uamsho. Mimi na wewe tunatakiwa viwango vyetu vibadilike. Na hapa ninaomba niseme kwa uwazi kabisa, Baba Bishop, toka nikikumbuka sijui ni lini nilipokufahamu. Jamani, huyu baba uongee naye kwa simu, ukutane naye uso kwa uso, umpe tatizo lako, yani atakujibu kwa neno. Au ni mimi tu? Au ninasema uongo? Yani neno yani anakupa neno. Bwana Yesu asifiwe. Na leo baba, hiyo impartation tunaiomba. Tunaiomba hiyo impartation. Yaani vinywa vyetu vijae neno. Yesu anasema neno langu likiwa kwa wingi ndani yenu, tufanye nini? Tuombe lolote. What a privilege. Neno langu likiwa kwa wingi ndani yenu, ombeni lolote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yetu tumejaza nini? Tumejaza maneno. Hatujajaza neno la Kristo lililo hai. Injili ya Yohana 6:63. Tuone maneno ya Yesu akiongea na wanafunzi wake hapa. Yohana Injili 6:63. Neno la Mungu linasema, Roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno haya niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Haleluya. Maneno Yesu anawaambia wanafunzi wake, niliyowafundisha Ndani yake mna uzima. Ndani ya neno la Mungu kuna uzima. Kwa hiyo tunapokiri neno la Mungu ni uzima. Tunapotafakari neno la Mungu ni uzima. Tunapowaza neno la Mungu ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema nimelitafakari neno lako usiku na mchana ili nisifanye nini? Nisitende dhambi. Kumbe tunaweza kudumu katika utakatifu kwa kuendelea kutafakari nini? Neno la Mungu, sitafakari mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Joshua akaambiwa kwenye Joshua 1:8 kwamba maneno ya Torati hii ufanye nini? Uyatafakari usiku na mchana, na kila ufanyalo litafanikiwa. Haleluya. Unatafakari nini? Je, tafakari yangu, tafakari yako ni neno la Mungu au ni mambo mengine? Katika uamsho huu tutafakari neno la Mungu. Tutafakari, tumeambiwa tunateka nyara. Likija wazo lingine sema mimi nimeambiwa nateka nyara. Mwaka huu ni wa kuteka nyara. Kazini kwangu nitateka nyara. Biashara nitateka nyara. Kwenye uinjilisti nitateka nyara. Nitateka nyara, kiri neno hilo litaumbika, maana ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunajisikia kuhuishwa. Lakini neno hili la Mungu pia, tufungue Waebrania 4:12. Waebrania 4:12. Kwa sababu ni roho, hili neno lina sifa pia kubwa za ajabu. Neno la Mungu linasema hivi, 12. Kwa maana neno la Mungu li hai. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia neno la Mungu sio maandishi. Yangekuwa ni maandishi, maandishi yana uhai. Anasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina makali kuliko upanga uwao wenye makali kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo. Wala hakuna kiumbe chochote kilichofichika machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwamba neno la Mungu hili lina uhai ndani yake, lina uzima, lina nguvu, lina makali ya kuweza kukata kuwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunasema katika ile Efeso 6:17 nadhani kwamba hakika neno la Mungu ni nini? Ni nini? Ni upanga wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu ni silaha. Ndio maana waombaji tunaomba, tukiomba saa nyingine tunawasha kweli kweli kutumia nini? Neno la Mungu. Si maneno matupu. Neno la Mungu ni roho. Neno la Mungu ndiyo sheria ndani ya ufalme wa Mungu. Unalohitaji lolote, Roho Mtakatifu atakuuliza unalo neno? Unataka kuomba, Roho Mtakatifu anauliza unalo neno? Unataka kumfariji ndugu, je, unalo neno? Unataka kumwombea mtu, je, unalo neno? Maana ndiyo sheria ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Sio maneno maneno. Ndio maana ile Yuda 1:20 nasema basi ombeni katika roho. Maana yeye roho anatusaidia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Maana roho anatenda pamoja na neno la Mungu. Haleluya. Roho Mtakatifu anatenda pamoja na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu hili limegawanyika katika sehemu mbili. Kuna neno lililoandikwa na neno lililofunuliwa. Haleluya. Neno lililoandikwa kwa lugha, sema kwenye Biblia zetu za Kiswahili zote zinasema neno neno, lakini katika lugha za asili neno lililoandikwa linaitwa logos, neno lililofunuliwa linaitwa rema. Na kufunuliwa halijafunuliwa mpaka Roho Mtakatifu amehusika. Na likifunuliwa na Roho Mtakatifu maana yake limetiwa makali, limeenda limekuwa charged, limekuwa limefanyiwa decoding kwenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Neno lile pale ambalo Baba Bishop ametupa, Nyakati wa Kwanza 21:2, it was a written word. Mpaka alipofunuliwa limekuwa rema. Haleluya. Na likiwa rema ujue kwamba limeshakuwa charged na Roho Mtakatifu kwenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kuchukua neno na kurecharge na kulifunua kwako, alafu likapata utendaji. Ninaamini mwalimu alipofundisha habari za Roho Mtakatifu mlipita hata katika maeneo ya utendaji wa Roho Mtakatifu, si ndio? Zile roho za hekima, maarifa na ufahamu. Roho Mtakatifu anaweka hekima, anaweka ufahamu, anaweka maarifa kwenda kwenye nini? Neno la Mungu. Huwezi ukapata tu maarifa kwamba nimepata maarifa. Yameanzia wapi? Umepata ufunuo umeanzia wapi? Kutoka kwenye neno la Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo mimi na wewe tunapoingia katika viwango vipya, utashangaa tunaanza kupata mafunuo ya Roho Mtakatifu. Neno ambalo kila siku ulikuwa unalisoma kama la kawaida, unashangaa siku hiyo linapata msukumo fulani. Neno ambalo umelisikia madhabahuni, unashangaa linapata msukumo fulani. Hata tulipokuwa tunapokea hilo neno, unashangaa kuna msukumo fulani umekuja ndani, si ndio? Linakuwa tena sio la kawaida, maana limevuviwa nguvu za Roho Mtakatifu kufanya nini? Kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia pale mwanzo tulipokuwa tunafunuliwa siri ya uumbaji, tunaambiwa basi Roho wa Mungu alikuwa juu ya nini? Ya vilindi vya maji. Mungu Baba akasema na iwe nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ina maana mpaka wakati ule ile nuru ilikuwa imekaa, lakini Roho Mtakatifu alivyokuwa juu, ilipotamkwa nuru ikafanya nini? Ikafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana masomo tunayoendelea nayo, tunza sana neema ile ambayo tumefundishwa habari ya Roho Mtakatifu na utendaji wake. Tunza sana, kwa sababu neno bila Roho Mtakatifu haliwi charged. Ni lazima liwe charged, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo sifa za neno ni hizi, ni chache. Zipo nyingine nyingi. Nadhani utakapoendelea kusoma Biblia sasa utaanza kupata ule upeo kwamba ndio maana, ndio maana, ndio maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahusiano yetu sisi na Mungu ya kiushindi yanategemea sana nafasi tunaanza kuilielewa neno la Mungu, kwamba neno la Mungu kimsingi ni roho, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe, na neno la Mungu kimsingi lina nguvu, lina uzima, lina mamlaka, lina uweza, ni silaha, ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutasoma kidogo, tutajikumbusha. Nadhani watu wengi tunafahamu ile encounter ambayo Yesu alikutana na shetani alipokuwa anaanza huduma yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kuweka pale ili tuone jinsi ambavyo hizi mamlaka mbili au ufalme wa giza na ufalme wa nuru unavyopambana, lakini kupitia neno. Tufunue Injili ya Mathayo 4. Tutasoma mistari mingi kidogo pale ili tujikumbushe, lakini tupite katika mtizamo huo sasa kwamba neno la Mungu ni roho, neno la Mungu linatenda, neno la Mungu lina uweza kuliko tunavyofikiria, neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili ya Mathayo 4 tunazungumzia habari ya kujaribiwa kwa Yesu Kristo kabla hajaanza huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ambavyo tumesema neno halitendi peke yake bila Roho Mtakatifu, si ndio? Na Biblia haijatuficha. Huyu Yesu ambaye ni neno aliongozwa kwenda nyikani na nani? Na Roho Mtakatifu, ili akafanye nini? Akajaribiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Muulize jirani yako, uko tayari kujaribiwa? Maana umeshaenda kwenye viwango vya juu. Mwenye ufalme wa giza anataka kukujaribu, upo tayari? Bwana Yesu asifiwe. Maana saa nyingine waombaji tunakuwa na nguvu sana, shetani piga. Lakini shetani saa nyingine hahitaji sana hizo nguvu za mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno la Mungu linasema, kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kuingia nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi. Baada ya kufunga siku 40 mchana na usiku, hatimaye akaona njaa. Na yule mjaribu akamjia akamwambia, Kama wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni nani? Ni Shetani, mfalme wa ulimwengu huu. Kama ambavyo Yesu Kristo yuko katika hali ya kufunga, alikuwa naye anaingia katika hatua nyingine ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alikuwa amejitenga akitafuta kujihuisha zaidi ili apate kufanya ile kazi ya Mungu, kama ambavyo na sisi tuko katika kujifua mwezi huu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuja kumjaribu, lakini shetani anapokuja kumjaribu amejaa naye neno la Mungu. Haleluya. Hamjaribu kwa namna nyingine. Anamwambia kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, basi amuru mawe haya yawe mikate. Si ndio? Mazingira si yanaruhusu? Biblia imetuambia Yesu baada ya siku 40 akasikia njaa. Na shetani anasema ni hapa hapa sasa. Unasikia njaa, haya hapa ni mawe, na mimi ninavyojua mwana wa Mungu kubadilisha mawe kuwa mkate sio tatizo. Maana ndio aliyeshusha mana hata jangwani watu wakapata kula. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako utajaribiwa. Katika uhitaji wako utajaribiwa. Tunayo mahitaji mengi, tunajaribiwa kila siku. Na katika uamsho huu tutajaribiwa. Ujanja wangu, ujanja wako, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kushinda kwangu, kushinda kwako, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya swali lile, Yesu akajibu, imeandikwa. Sema imeandikwa. Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Je, mimi na wewe tunaishi kwa kila neno? Haleluya. Katika mahusiano yetu haya mapya na Mungu wetu, ni lazima tuishi kwa kila neno lililotoka katika kinywa cha Bwana. Mojawapo ni lile pale. Hata majaribu yakiwa magumu, kumbuka tunalo neno la ushindi. Tunalo neno la kuteka. Usiliache hilo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakujisingizia kwamba wewe shetani kwanza mimi hata njaa sisikii. Alimwambia uhalisia kwamba mwanadamu anayemwamini Mungu haishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno. Kwa sababu neno ni roho, neno lina nguvu, neno ni uzima, neno ni uhai, neno inanipa integrity ndani ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo ndio lilikuwa jibu la ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakukata tamaa, akaendelea na jaribu lingine. Ndipo Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mji mtakatifu wa Yerusalemu na kumweka juu ya mnara mrefu mwembamba wa hekalu. Akamwambia, atakuagizia malaika zake, nao watakuokoa mikononi mwao, ili usije ukajikwaa mguu wako kwenye jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno lipo, si ndio? Shetani hasemi uongo, ni neno kweli lipo. Hata Zaburi 91 nadhani inasema hivyo kwamba atatutumia malaika mbele zetu ategue mitego na vitu kama hivyo, lipo. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokuwa katika hatari, utakapokuwa katika kuhitaji ulinzi, neno gani utakuwa nalo kumjibu shetani au kumshinda shetani? Yesu akamjibu, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Viwango vyetu vibadilike. Juzi juzi niliona klipu moja ya ndugu mmoja, nadhani sio Tanzania, ni sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya lile andiko lililoandikwa kwamba sijui mtakanyaga nyoka na nge na nini havitawadhuru. Bwana Yesu asifiwe. Akachukulia kwamba sasa anaweza kafanya show na nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana yake ili andiko.
Akaja madhabahuni kama hapa, anacheza na nyoka, nyoka kabisa halisia. Na waliokuwa na rekodi walirekodi. Nyoka akamuuma hapa. Damu zikatoka. Sumu ikaenea mwilini. Alipopelekwa hospitali hakupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wa Mungu tunasema neno lililoandikwa lipo, lakini lipo neno lililofunuliwa. Haleluya. Lipo neno lililofunuliwa kwako. Kuna mtu mwingine akasema mimi Danieli alitupwa katika nini? Kwenye tundu la simba na simba hawakumfanya kitu chochote. Mimi naenda na mimi nikaingie pale. Walimmaliza kabla hajatua chini. Watumishi wa Mungu, watakatifu wa Mungu, tusiwe katika viwango hivyo vya chini vya kuelewa neno la Mungu. Neno la Mungu lililofunuliwa kwako linafunuliwa na Roho Mtakatifu. Linafunuliwa na Roho Mtakatifu ili lipate kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sio mambo ya kuiga, sio mambo ya kulazimisha, sio mambo ya kujionyesha. Neno la Mungu limeandikwa, lakini limefunuliwa kwako kwa namna ipi? Yesu akamjibu, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hata kama neno la shetani lilikuwa limeandikwa, lakini neno la hekima, neno la maarifa la Roho Mtakatifu lilimfunulia Yesu kwamba mjibu. Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Yesu angeweza yale mawe kumwambia kwamba mawe yawe mkate, dakika sifuri, uwezo anao. Lakini sicho kitu ambacho kimesukumwa ndani na Roho Mtakatifu kutenda. Kanisa, tuko katika majira ambayo si rafiki sana huko nje. Tunatamani mambo mengi makubwa ya miujiza yafanyike na ni mazuri tu, lakini taratibu na mpangilio na kusudi la Mungu ni kwamba neno la Mungu ni lazima livuviwe na Roho wa kweli wa Mungu ili lizae muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Wanaenda kumalizia pale. Kwa mara nyingine Ibilisi akamchukua Yesu mpaka kwenye kilele cha mlima mrefu, akamwonyesha falme zote za dunia na fahari yake. Kisha akamwambia, nitakupa hivi vyote kama ukinisujudia na kuniabudu. Yesu akamwambia, ondoka mbele yangu Shetani, kwa maana imeandikwa, utamwabudu Mungu wako nawe utamtumikia yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu mfano wa Yesu na Shetani utupe tu changamoto kwamba tuko katika dunia ambayo mfalme wa hapa ni Shetani. Tutajaribiwa na tunaendelea kujaribiwa katika viwango vikubwa kwa sababu anajua kile ambacho sisi tunaweza kuwa nacho. Lakini akikuta kwamba neno la Mungu ambalo sisi tuko nalo liko dhaifu au hatujajua hila zake, tutaangamia, tutapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali tulipotamkiwa kwamba tutapata ushindi, tutaenda kushindwa kwa sababu hatukuona ile integrity ya neno la Mungu katika viwango ambavyo Mungu anapenda tuvione. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema mwanzoni tena, kati ya vitu ambavyo ninavipenda, najivunia na nina appreciate kwa Baba Askofu ni uwezo wake wa kuwa na neno wakati wote na mazingira yote. Jamani, huyu ni baba yetu, ni kiongozi wetu. Kama amebeba hiyo karama, nani leo ambaye hataki kwamba tuipate hiyo karama? Bwana Yesu asifiwe. Karama ya kujazwa neno la Mungu lililo sahihi na kulikiri hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi katika ulimwengu ambao tunasukumwa mara nyingi kuwaza kwa sababu ya mazingira yaliyopo. Shida ni nyingi, hiki ni hivi, magonjwa, uhitaji na mambo mengine. Lakini tukijizoesha na tukapokea hiyo nguvu ya kukiri neno la Mungu na kutunza neno la Mungu ndani, tutakuwa ni washindi. Tutashinda tu kwa sababu neno la Mungu tumejifunza ni roho kamili wa Mungu. Lina nguvu, lina mamlaka, lina uzima, halishindwi hata wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muulize jirani yako kwa haraka haraka, unaweza kuwa na mistari mingapi moyoni mwako ya kujitetea? Anayo mingapi? 10 inafika? 20 je? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ni mistari ambayo katika mahitaji yote, Bwana Yesu asifiwe, tunamwona Yesu hapa anamjibu shetani accordingly, si ndio? Akisema fanya mawe yawe mkate, anasema mwanadamu hataishi kwa nini? Kwa mkate peke yake. Usije ukaanza tena kusema maneno mengine huku. Ya mkate ukapeleka huku, ya huku ukapeleka huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika uamsho huu neema ipo mbele yetu. Neema ipo mbele yetu. Na jioni ya leo nitamwomba kwa heshima zote kabisa Baba tusaidie, atuombee na labda atueleze alianzia wapi, aliwezaje kutunza moyo wake ukiwa umejaa neno namna hiyo, alipitia vikwazo gani. Lakini mimi ninaamini kabisa kuna mahali pa kuanzia. Haleluya. Kuna mahali pa kuanzia. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu, kwa sababu neno hilo la Mungu sio maandishi. Neno la Mungu ni roho, na neno la Mungu ndio msingi wa maisha yetu ndani ya ufalme wa Mungu. Mungu awabariki sana. Karibu Bishop.
Asante Baba yetu Mungu wa rehema, wewe utendaye mambo ya ajabu kuliko tuwazavyo, kuliko tuombavyo. Mtume mtumishi wako ya kuendelea Mungu kuleta uamsho, watu watimarishe mahusiano yao na Mungu wetu, vitu watu wamepoteza. Mungu tunakuomba kama ambavyo mtu wako umemtumia kila mmoja wetu, Baba yetu Mungu wa rehema, tuone hamu na shauku kwa nguvu ya neno lako Mungu wa mbingu na nchi, kama mtumishi wako alinena, nimeliweka neno lako moyoni mwangu usitende dhambi. Tusaidie Bwana, tuwezeshe kakadi hapo linena mtumishi wako. Neno lako liko hai tena lina nguvu tena ni kali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, hata kurudia bure, kwa neno lako likafanikiwe. Kila mmoja wetu hatujakaa kwa hasara, tumekaa hapa kwa faida. Neno ambalo mleta jioni ya leo Mungu ni neno ambalo limetukusudia kile ambacho umetukusudia kuleta uamsho. Sio sisi tulioko hapa, wote waliofuatilia kwa njia ya mtandao kule waliko. Mungu wa mbingu na nchi, kusudi lako haliwezi kuzuiliwa na awaye yote. Aiwasema waweza kutenda mambo yote, na kusudi lako Mungu hatazuiwa na awaye yote. Ndio maana tunakushukuru Mungu wa rehema, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu hata yote yatendeke, bali kwa Roho yako Mtakatifu ndani yetu. Baba nakushukuru, Baba nakutukuza. Asante Bwana Mungu wa rehema, unaile angalo lako baada kulitimiza ni angalo lako jioni ya leo, baada kulitimiza juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Piga makofi kwa Bwana, tumshangilie kwa makofi. Ni neno lenye nguvu, ni wezi wa maombi yako ambao Mungu anatungojea kwa nguvu ya neno tuliyopokea. Tumuombe Mungu, watu walipende neno la Mungu, watu walisome neno la Mungu, watu watafakari neno la Mungu kama ambavyo Mungu amekusudia kwa sifa zote ambazo Mungu ametujulisha jioni ya leo, ametukumbusha jioni ya leo. Tusimame watu wa Mungu, tusimame kweli. Hayako maombi yoyote ambayo tuweze kupata majibu nje ya neno la Mungu. Yohana anasema huu ndio ujasiri tulionao mbele za Bwana, tukiomba lolote sawa sana mapenzi ya Mungu, yote tuyaombayo Mungu anatusikia. Kwa kadri ambavyo Mungu ametufunulia nguvu ya neno la Mungu, tuone namna ambavyo kila aliokoka aone namna ambavyo anarejeshewa nguvu mpya, kupenda kulisoma neno la Mungu, kupenda kulisikiliza neno la Mungu, kupenda kulitafakari neno la Mungu, kupenda kuliamini Neno la Mungu. Twende mbele za Bwana, tumlilie Mungu hili neno ambalo tumelisikia. Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe kwa neno hili kuumba ndani yetu nguvu mpya ya kupenda soma neno la Mungu, kupenda kuhudhuria ibada, kupenda kulihubiri neno la Mungu. Twende mbele za Bwana. Baba yetu Mungu wa rehema, tuaja mbele zako tukitambua kwamba unalituma neno kwa neno lako Bwana, pate kuliosha kanisa lako, pate kulitakasa kanisa lako katika mengi ambayo kwetu yamepungua. Neno lako Mungu wa rehema lina uweza wa kututakasa, lina uweza wa kutusafisha. Siku za mwisho ni nyakati ambazo Yesu Kristo unaliosha kanisa lako kwa maji katika neno. Tumeona vile ambavyo mtumwa wako umetuongoza, hata mtumishi wako Joshua aliohimizwa neno la Kristo likae kwa wingi ndani ya moyo, angalia kutenda sasa yale yaliyoandikwa katika neno lako, hivyo atakapofanikiwa. Tusaidie Bwana, tupe nguvu mpya penda kusoma neno lako Mungu wa mbingu na nchi. Kila fursa unayoipata, hata kwa simu ambazo Mungu alema tunaweza kuziweka neno lako ndani ya simu yetu, tuone muda wote Bwana tunaokuwa nao, tulisome neno lako, tutafakari neno lako, tulikariri na kuliweka neno lako mioyoni mwetu. Maana mtumishi wako Mfalme Daudi kakiri nimeweka neno lako moyoni mwako nisikutende dhambi. Tusaidie Mungu wa rehema, tuwezeshe Mfalme wa ajabu kuliamini neno lako, kulishika neno lako, Mungu litii neno lako kwa jina la Yesu. Weka msukumo mpya, weka utashi mpya ndani ya kanisa lako, kupenda ibada, penda kusoma neno, penda Mungu wa rehema kushuhudia, kutangaza nguvu ya neno lako kwa jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao Mungu wa rehema hajaweza kuelewa, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu twende kote kote kama ilivyoandikwa, tapokea nguvu akisha kuajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtapata nguvu za kushuhudia, kuhubiri neno la Mungu kote kote. Tusaidie Baba yetu Mungu wa rehema, neno lako kama ulivyosikia liko hai, ndio linatia uzima. Tupe kutambua maneno uliyosikia Mungu wa rehema, neno lako ni leo ambalo Bwana liko hai. Tusaidie, tuwezeshe kuona kwamba Mungu lipo tayari kuumba. Unaomba matunda ya vinywa vya watumishi wako, yale yote aliyonena Babu kayaumbe ndani yetu, hata pale ambapo yamkini tungeyasahau mengine. Roho Mtakatifu uliahidi atatukumbusha, akatukumbushe yale yote ambayo Mungu umetufundisha, akatufundishe kwa upya kwa jina la Yesu Kristo. Na nafasi ya neno la Mungu katika kuleta uamsho, nafasi ya neno la Mungu kutupa kushinda, nafasi ya neno la Mungu kwa upango wa Roho Mtakatifu katika vita tunaokwenda nao, ili tuweze kuteka nyara. Baba, tujue nafasi ya neno la Mungu katika maisha yetu. Boka sika mangre, tusaidie Bwana, tuwezeshe Mungu wa rehema kwa kadri ambavyo unalituma neno, kama ulituma neno jioni ya leo lipate kutuokoa, lipate kutuponya. Mungu wa rehema, kuna nguvu katika neno lako, maana neno lako linatia uzima, tukaone uzima mpya, tukaende katika upeo wa uzima kwa nguvu ya neno lako, si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, bali kwa neno lako Kristo, kwa Roho yako Mtakatifu, kama mtumwa wako aliyotufundisha na kutukumbusha neno lako ni roho. Mungu Isaac, Mungu wa Ibrahimu, Isaka, tunakushukuru kwa sababu hata jioni ya leo tulioko hapa, wanaofuatia kwa mtandao, endelea Bwana kutuongoza kwa Roho yako Mtakatifu, kulitumaini neno lako, kuona kwamba Mungu ulisema ni vizuri niondoke, maana nisipoondoka hata kuja msaidizi mwingine. Tunahitaji Roho Mtakatifu aweze kila wakati kuhuisha neno lako, kulifanya rema kwetu kila pale ambapo Bwana tunakabiliana na changamoto, neno lako na nguvu yenye uweza kwa Roho yako Mtakatifu kuliuisha ndani yetu, tukaone kwa upanga wa Roho Mtakatifu. Boka sika mangre bamongoro sotokora, boka sika mangre woro sika mangro sotokora, boka sika mangre bamongoro sotokora, boka sika mangre boka rasingre woro sika mangro tokora. Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, hatujakaa hapa kwa hasara, tumekaa kwa faida, tumekaa kupokea neno lako, neno lililo hai ambalo Mungu hata kama hatukuamini wadinga na neno lako ambalo jioni ya leo tumelisikia. Mungu tusaidie, Mungu tuwezeshe, weka tofauti tuliolisikia neno lako, maana imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Kristo. God our healer, much as we heard your word, God, Let faith in your word be powerful in our lives, O God. Not by might, not by power, but by your Holy Ghost. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, onekana jioni ya leo tena katika mfululizo wa kurejesha upya nguvu zetu, kukutumainia, kuimarisha mahusiano yetu, tuishi maisha yaliyo matakatifu mbele zako Mungu uliye mtakatifu, tukitambua nafasi ya kwanza kama mtumishi wako aliyotongoza ni toba. Toba ambayo ni jambo la kila itwapo leo. Tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, kweli amo ndani yetu. Lakini kila itwapo leo tukiziungama dhambi zetu, mambo yako mengi ambayo yatupasa kuyafanya hatukuyafanya. Yako mambo mengi unatuambia tusiyafanye, tumeendelea kuyafanya. Lakini kwa Mungu, kwa neno lako Mungu Baba Mungu umeendelea kulihuisha kwetu. Tunajua Mungu, tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, utatusamehe na kututakasa na uovu wote kwa sababu ya uaminifu wako. Ndio maana tunasema Mungu wa rehema, dhambi zetu ziwe mbali na sisi kama mashariki iwe mbali na magharibi, kwa sababu ya kazi njema ya Yesu Kristo pale msalabani. Kwako Yesu Kristo tunahubiriwa msamaha wa dhambi. Kwako mwana wa Mungu tunahubiriwa kazi njema uliyomaliza pale msalabani, ukasema imekwisha, ili tukahesabiwa haki katika yale yote ambayo tusingehesabia haki kwa torati ya Musa. Kwa sababu ya kazi njema pale msalabani ulisema imekwisha, ulimaliza yote, ulilipa deni letu lote la dhambi zetu zote. Ndio maana jioni ya leo Baba nakushukuru kwa neno lako uliolileta jioni ya leo. Tunaoshwa upya, tunatakaswa upya, tunavikwa nguvu mpya. Mungu mkuu mweza yote, utendaye zaidi ya tuyaombaye, zaidi ya yote tuyawazaye. Hata jioni ya leo Baba yetu, kila aliyefika mahali hapa, weka shauku kubwa, kiu kubwa ya kutambua nafasi ya neno lako katika kushinda, nafasi ya neno lako katika kupokea kutoka kwako, maana tunaombapo lolote sawa sawa neno lako, sawa sawa na mapenzi yako, yote tuyaombayo twajua watusikia, na tukijua tumesikia zile haja tulizokuomba Baba tunazo katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea nchi yetu ya Tanzania katika jina la Yesu Kristo, kama ilivyofundishwa, e Mungu wa rehema, kwa ajili ya toba hata ya taifa letu. Vivyo hivyo Bwana, neema hii ya neno lako tunaomba Bwana iweze kupokelewa na Watanzania wote katika kipindi ambacho Mungu tunakabiliwa na changamoto mbalimbali ambazo zipo. Kwa mfano katika mara kwa mara kwa umeme ni jambo ambalo tunaona Mungu wa rehema, yamkini serikali yetu haina majibu. Yaani kwako Mungu, kama ilivyoandikwa, yote yanawezekana. Kwako Mungu yote yanawezekana. Ndio maana tunaja mbele zako kuliombea taifa letu. Mungu, ondoa kabisa usumbufu huu ambao upo wa umeme katika mara kwa mara. Kwako yote yanawezekana, tukiomba sasa na neno lako hilo kwamba kwako hakuna jambo gumu la kushinda. Baba, ijalie serikali yetu kuona namna ambavyo uchumi wa taifa letu utaendelea kuzorota kadri ambavyo umeme unakatika, hakuna kinachoendelea, hakuna kinachozalishwa, na kwa ajili ya hiyo hata ajira za wafanyakazi zimo hatarini, maana watalipaje mishahara kama hakuweza kuzalisha, kama hakuweza kupata vya kuuza? Ponya nchi yetu Bwana, ponya nchi ya Tanzania katika jina la Yesu. Baba, na tatizo la umeme katika mara kwa mara, tumevamiwa na magonjwa mbalimbali ikiwemo kipindupindu, ikiwemo Mungu wa rehema gonjwa wa macho. Bwana, tunaona Mungu wa rehema uliyetuponya COVID-19 mwaka 2019-20 hujabadilika. Tuponye na magonjwa ya mlipuko ya aina zote, COVID-19, magonjwa kipindupindu, Mungu, magonjwa ya macho na magonjwa aina zote yanayojitokeza. Kumbuka Mungu wa rehema uliotuponya ule ugonjwa uliotuvamia kule Lindi tulipolia mbele zako kwa ugonjwa ule, Baba ulitusikia, Baba uliponya nchi yetu. Tukavamia na ugonjwa jinsi hiyo kule Mwanza, tukalia Bwana, tukakuomba Mungu wa rehema, ukatuponya tulipovamiwa na homa dengu. Homa dengu ilikuwa Mungu tisho kwa kila mmoja. Tulipoomba utuponye na homa dengu, Baba ulituponya na homa dengu. Ndio maana Mungu wa rehema tunaamini kabisa hata hicho kipindupindu kama mwaka jana kilivyotakiwa Kilipovamia tukaomba, Baba ukatusikia, ukaiponya Dar es Salaam na kipindupindu. Baba hujabadilika, ni wewe jana, leo, hata milele. Ponya nchi yetu. Tunaombea Bwana viongozi wetu. No one comes into authority except if God put them in authority. Hayuko ajaye katika mamlaka isipokuwa pale ambapo Mungu umeweka katika mamlaka. Rais wetu, kama wa rais, waziri mkuu, ni viongozi uliotupa, umeweka katika mamlaka. Tunawaombea afya njema, busara, hekima, akili nyingi sana wanapotembea kote kote, kagwa maendeleo. Baba watunze, walinde, Mungu awezeshe kwenda pamoja na wananchi wao, wawe watendaje pamoja pasipo kupatana. Wajalie Bwana viongozi wetu kupatana watu wanaongoza katika mambo mbalimbali. Mungu umewapa mamlaka makubwa. Mungu mtawala wa falme zote, wewe unaweka katika mamlaka wale wapendao, kama ambavyo umeweka rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu ndiye umeweka katika mamlaka, ni mwanadamu Baba ndio nchi katika jina la Yesu Kristo, kuona namna ambavyo makamu wa rais wewe ndiye katika nafasi, mtunze, mlinde, mpiganie, pe busara, hekima, endaje pamoja pasipo kupatana. Jalie makamu wa rais kupatana na rais wetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wetu uliyesema ombaye kila ombaye upokea. Tunapoomba kwa mapatano, there is mighty power of God. When we pray in agreement, King of Glory, we are praying in agreement for our leaders in Tanzania. Mungu arehemu, amesema kupatana hapa duniani kuomba jambo lote, Baba wa mbinguni atawafanyia. Baba, katika kipindi ambacho tunaelekea chaguzi wa serikali za mitaa na kuna mgawanyiko wa mtizamo, bado Mungu wa rehema umeacha huduma ya upatanisho ndani ya kanisa. Tunaomba upatanisho makundi mbalimbali tunapoelekea Mungu chaguzi, tunaomba huduma ya upatanisho iwalete wa Tanzania kuwa nia mamoja, kuangalia mamoja, kupatana, kwenda kwa kitu kimoja, si kwa nguvu, si kwa uweza, kama ulivyosikia neno lako, but by your word God. Mungu wa rehema, Yesu Kristo, wewe ndiye mediator, wewe ndiye patanishi kati ya wanadamu. Tunaomba huduma ya upatanisho kati ya vikundi mbalimbali vya Tanzania tunapoelekea chaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi unaokuja wa madiwani maeneo mengi mengi ya Tanzania. Baba ameweza kupata maji ya kutosha. Tunaombea serikali yetu, Mungu wa rehema, iangalie namna ambavyo Mbezi Kati pia tunapata maji ya kutosha na maeneo mbalimbali. Tunaombea Mungu wa rehema miradi mingi ya maendeleo inaendelea, ikiweko mradi wa ujenzi wa bwawa la kule Kilombero. Baba naomba fanikisha Bwana ujenzi wa mradi wa umeme katika jina la Yesu Kristo, uendelezaji wa ujenzi wa flyovers kuondoa misongamano mabarabarani katika miji mikubwa. Mungu wa mbingu na nchi, umbaye matunda ya vinywa vyetu, rais wetu amekiri kazi iendelee, yale yote yaliyoanzishwa na marais waliopita, kazi iendelee, ukaume kuendelezwa kwa kazi zote ambazo Mungu anasema rais wetu amekiri, kazi iendelee katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea viongozi wetu wote, kuwa mikoa, kuwa wilaya, serikali za mitaa, Mungu spika, naibu spika, wote kama viongozi ulio katika mamlaka, mwanasheria mkuu, mkaguzi mkuu, makatibu wakuu, viongozi wetu wote, Baba wajalie busara na hekima kutimiza wajibu wao. Tunaombea vyombo vyote ulinzi na usalama, vijalie Bwana kuimarisha maeneo yote ndani, jeshi la wananchi linda mipaka nchi yetu, jeshi la polisi, usalama wa raia na mali zao, magereza, usalama wa taifa, uhamiaji. Mungu wa rehema, katika mwezi wa maombi kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taifa letu, wajua mahitaji ya taifa letu kuliko unaweza kueleza, ukatende zaidi ya tunaweza kueleza, katende zaidi, kwa sababu watafuta hata mtu mmoja aishie kwa haki, atafute uaminifu. Hata umesema kwa njia ya mtu huyo utaisamehe nchi, na hata imeandikwa, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekeza, wataachana njia zao mbaya, watafuta uso wangu. Baba, kutoka mbinguni umeahidi kutusikia, kuisamehe nchi yetu, kuiponya nchi yetu. He Mungu wa rehema, mwezi mzima watumishi wako kwa mapatano tunakunyenyekea.
He Mungu wa rehema, tunautafuta uso wako. He Mungu wa mbingu na nchi, kwa Roho yako Mtakatifu umetusaidia kuachana njia zetu mbaya. Kaiponye nchi yetu, saidie Baba, weka utashi, weka utayari ndani ya wakulima wote kuona Mungu umetukumbuka. Mvua zinazoendelea zisionekane mvua kwa za hasara. Tunafunga kila aina ya mafuriko kama ilitokea kule Hana, tunapinga mvua za mafuriko, tunapinga matetemeko, vimbunga. Mungu wa mbingu na nchi, maafa aina zote katika nchi ya Tanzania. Mungu, tunaendelea kuungana na Tanzania wote kote kule waliko kuliombea taifa letu. Baba, asante, tunainua kanisa lako. Kumbuka alisema juu ya mwamba huu taijenga kanisa, malango ya kuzimu hatalishinda. Mungu, katika mwezi wote huu kusudi ni kuombea uamsho, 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 uamsho ndani ya kanisa lako, maana imeandikwa kurudi nyuma kwa wajinga kutawaua. Epusha Bwana waliokoka kurudi nyuma, maana kurudi nyuma kwao kutawaua, kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Baba tusaidie, Baba tuepushe na roho ya kurudi nyuma, roho ya uasi, roho ya usaliti, roho ya kuacha ibada, roho ya kuacha kuhubiri Injili, roho ya kuacha kutoa matoleo, ambao Mungu kwa njia hiyo umetukusudia kutubariki kwa wingi kwa njia ya matoleo. Tupe nguvu mpya kuchambua nafasi za matoleo Bwana, wakati wa shida zetu, wakati wa vilio vyetu, kama ulivyokumbuka kwa Hezekia sadaka zake zote, ukamkumbuka Hezekia, ukamwokoa kwa nguvu ya sadaka. Baba tusaidie kutambua nafasi ya sadaka katika kubadilisha maisha yetu. Baba nakushukuru kwa nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Pentekoste ni kuhubiri Injili. Weka msukumo mpya, weka utashi mpya ndani ya Pentekoste wote Baba, kuhubiri Injili, maana kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Watalitiaje jina la Bwana wasiyemjua? Watamjuaje? Wasiohubiriwa watahubiriwaje? Wasipopelekwa? Tupe neema ya kuwapeleka wahubiri Bwana, tupe utayari kwenda kote kote. Mungu wa rehema, kuhubiri kila Mtanzania atakayelitia jina lako pate kuokoka. Liangalie kanisa lako livike na nguvu na uweza. Roho Mtakatifu, karama za Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, tunda Mtakatifu. Bwana achilia ndani ya kanisa lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utendaye zaidi ya tuyaombayo, utendaye zaidi ya tuyawazayo. Kwa sababu hiyo Bwana, we are gathered in one accord, O God, calling upon your divine intervention upon our churches, O God, upon our Council of Pentecostal churches, God, to bring real revival in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa rehema, utendaye zaidi ya tuyaombayo, maana you ask, O God, you will never destroy your word. Hutajipinga neno lako. Tunapoomba ni ahadi yako kujibu, ukajibu yote Bwana. Huyu anajua yote. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, sifa na utukufu ni kwako. We shall never take your glory. We shall never touch your glory. Kwa mambo yote makubwa Baba unayoyatenda, tunakataa kushiriki utukufu wako, tunakataa kugusa utukufu wako. Utukufu wote ni wako, heshima zote ni zako. Kwa mambo makubwa uyatendayo, tunashuka na kunyenyekea. Tunakataa Bwana kwa namna yoyote kuwa sehemu ya utukufu wako, maana umesema utukufu wako hutamshirikisha awaye yote. Kwa ajili hiyo tunakataa kwa namna zote kugusa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Mungu akubariki. Tukae. Tukae. Nikushukuru sana watu wa Mungu. Ndio utaratibu na utashi wa Mungu tupate kukaa pamoja kwa umoja kumwabudu. Anasema hapa ataamuru baraka na uzima. Kila anapokaa pamoja kwa umoja namna hii, uwe na uhakika hata kama hatukutamkia zile baraka, bado kukaa pamoja kwa umoja namna hii, Mungu anaahidi kuamuru baraka na uzima. Hizo baraka na uzima ziwe juu yako hata sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kama upo hujaokoka, haya mambo kwako ni upuuzi. Ni pale tu unapomkubali Yesu aliye njia, kweli na uzima kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ufanyike kiumbe kipya. Kama upo ungependa kuingia katika waliobarikiwa, maana unapookoka unaingia katika waliobarikiwa kwa baraka zote za roho katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Nikualike ndugu yangu katika maisha ya matumaini.
Katika zama za uovu. Hata mnaofuatia kwa mtandao, namshukuru Mungu sana. Hata nyumba mbalimbali wako pamoja nasi, wanatuambia kwamba hata kama hawaja hapa, lakini tunakuwa nao kwenye ibada hizi. Kama hujaokoka kwenye nyumba yako hiyo, nikualike kwa Yesu Kristo sasa. Nani ajuae wakati wowote kanisa linanyakuliwa. Waliokoka Yesu anaondoa ili hasira yake iwe juu ya wote waliomkataa. Iko siku ya Bwana ya kutisha, siku ambayo manabii wote waliona na Yesu alikiona akasema inakuja siku ya dhiki kuu, haijawahi kutokea. Lakini wale wote waliomwamini Yesu Kristo, waliompokea Yesu Kristo, hiyo siku haitawakuta, maana atakuwa tayari wamenyakuliwa. Kwa hiyo ni vizuri kumwamini Yesu sasa. Inapokuja siku ya kutisha, siku ya hasira ya Mungu, siku ya dhiki kuu, uwe tayari. Haupo ulimwenguni. Kama upo, tukualike kwa Yesu Kristo, tukulete kwa Yesu Kristo, uingie katika ufalme usiotetemeshwa. Wale mnaofuatilia, tumepata simu za watu mbalimbali ambao wanafuatilia, namba za simu naziona kwenye screen, weza kutupigia, tunaweza kuomba nawe kule uliko. Tumeomba na wengi kule waliko na wameshaokoka kule waliko. Piga makofi kwa sababu wote tumeokoka. Basi tukayaishi haya ambayo Mungu ametuletea jioni ya leo, juu ya nguvu ya neno la Mungu kutusimamisha katika uamsho wa mahusiano mazuri na Mungu wetu. Aliona katikati ya watu wengi, sisi atuingize katika watoto wake. Sasa haya tuliyoyapokea, hata kurudi nyumbani kapitia yale yote ambayo mtumishi wa Mungu ameyasoma hapa, na amesema unaweza kusoma zaidi. Anakupa utaratibu mwingine wa kujipa namna ya kusoma Biblia, ili kwa mafundisho kama hayo uweze kuwa mshindi na zaidi ya mshindi. Kama unahitaji lolote, bado this is God's house of prayer, ni nyumba ya sala ya Mungu. Kila itwapo leo, Yesu asema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitapumzisha. He is so desirous and willing to set you free from every kind of suffering. Yuko tayari kwa namna yoyote ile kukuweka huru katika kila eneo unalipitia. Kama upo, mtumishi wa Mungu bado ana neema ya kutuongoza katika maombi ya mahitaji. Kama alivyo na neema, neno la Mungu limejaa kwa wingi, kama tulivyomwona akisimama hapa, pia neema ya kutuongoza ili Mungu akutane na mahitaji yetu iko juu yake. Mwaka kuteka nyara kwa namna gani mimi sijui, lakini ni neno ambalo kama alivyosema mtumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu amelihuisha na nimepata nguvu. Na niwaambia mtumishi wangu kwamba nisingelileta kwa kama ndani ya nafsi yangu, ndani ya roho yangu nisiwe nimeshuhudia kwamba limetoka kwa Bwana, kwa sababu Mungu alithibitishia. Ninaamini mwaka wa kuteka nyara. Karibu sana Bishop, tuongoze watu, Mungu akutane na mahitaji yetu. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ni wakati mwingine tena tunaenda machoni kwa Mungu, lakini tukiwa tumejazwa neno la Mungu. Haleluya. Mungu alipokuwa anatuumba kuja duniani, alihakikisha mahitaji yetu yote yamezingatiwa. Mahitaji yetu yote ya kimwili na kiroho yamezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika neno lake yamezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia wazi, kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumeponywa magonjwa yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Biblia inatufundisha tena katika Isaya 54:17 kwamba hakuna silaha yoyote itakayofanyika juu yako itakayofanikiwa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kama ipo vita, kama zipo silaha zozote zile, neno la Mungu limetutangulia mbele kwamba hakika hazitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Je, unaogopa uchawi na uganga? Biblia inatufundisha kwamba hakuna uganga wala uchawi utakaofanikiwa Katika nyumba ya nani? Ya Yakobo ambaye ni Israeli, ambayo ni kanisa leo. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Je, unapita mahali pagumu? Unapita katika jaribu gumu? Biblia imetangulia kutuambia katika Wakorinto wa kwanza 10:13 kwamba katika kila jaribu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika kila jaribu yeye Mungu atafanya nini? Atafanya na mlango wa kutokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yapo maneno mengi yanayotutia moyo kwamba Mungu wetu ni Mungu aliyejua kwamba tutapita katika mambo mengi. Swala la msingi, shika neno la Mungu. Kiri neno. Haleluya. Omba, peleka hoja yenye nguvu kwa Mungu kwa neno. Biblia inasema leteni hoja zenu zenye nini? Zenye nguvu. Hoja yenye nguvu ni hoja iliyojaa neno la Mungu, sio malalamiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Umelemewa na chochote kile, Yesu anasema njooni kwangu nyie wote mnaofanyaje? Mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Shida yako ni nini? Uhitaji wako ni nini? Tuinue mikono yetu ya kuume juu tukinyenyekea kwa Bwana. Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru. Wewe uliye Mungu, wewe uliye neno, uliacha mbingu, ukashuka, ukachukua mwili, ukae katikati ya wanadamu, na kisha umalize kazi ya msalaba, upate kuniokoa, unisamehe dhambi, unizae mara ya pili katika roho, niitwe mtakatifu wa Mungu. Ee Bwana Yesu, mchana wa leo nimetambua kwa upya kwamba wewe neno ni roho. Tena neno lako limesema Yohana 6:63 kwamba maneno yako yote uliotupatia ni roho, tena ni uzima. Tena neno lako linasema Waebrania 4:12 kwamba neno lako lina nguvu, tena lina uhai, tena lina mamlaka, tena lina ukali ukatao kuwili, tena linatenganisha roho na nafsi na kujua kila wazo moyoni mwangu. Ee Bwana Yesu, mchana wa leo nimehuishwa, maana Roho Mtakatifu hata sasa anahuisha ndani yangu, anahuisha neno lako ndani yangu, ananipa uhakika kwamba mimi niko salama, maana neno la Mungu lipo kwa ajili yangu, kwamba mahitaji yangu yapo, kwamba magonjwa yangu nimeponywa, kwamba mahitaji yangu umenitimizia, maana wewe ni Mungu unayeniwazia yaliyo mema kila siku itwapo leo, kunifanikisha katika kila jambo, na katika jaribu langu hili umeshafanya na mlango wa kutokea, nami ninatangaza ushindi, maana umesema mwaka huu mimi mtumishi wako nitateka nyara asubuhi na mchana, jioni na usiku, nitateka nyara, nitafanikiwa, kila nigusalo litabarikiwa, niingiapo nitokapo nitabarikiwa, nitakuwa juu sana wala sitakuwa chini, nitabarikiwa mjini, nitabarikiwa mashambani, maana mimi ni mtakatifu wako, wewe Mungu uliyenikusudia. Ee Bwana Yesu, ulipojaribiwa na shetani, ulimjibu kwa neno, ulimpa hoja nzito, ulimpa hoja za neno. Unisaidie na mimi, maana shetani yupo hata sasa. Wewe uliyesema katika neno lile Yohana 17:17 kwamba yeye Mungu atatutakasa na ile kweli, maana neno lako ndiyo kweli. Ee Bwana Yesu, nimelishika neno lako, Unitakase, uniponye, unihuishe, uniwezeshe kwa neno lako. Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, wewe uliye msaidizi. Bwana Yesu alisema, ninaenda kwa Baba nikawaletee msaidizi. Huyo msaidizi atawafundisha, atawakumbusha, atawafundisha, atawaombea, atakaa nanyi mpaka mwisho wa dahari. Huyo msaidizi ni Roho Mtakatifu. Ee Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu, kaa ndani yangu, tufanye ushirika, uwe pamoja na mimi, unihekimishe, unipe maarifa, uniombee, unifundishe, unitie nguvu. Ee Roho Mtakatifu, uwe na kanisa, uwe na familia, uwe na taifa. Tunataka kushinda. Ee Roho, uwe pamoja nasi katika kipindi hiki cha uamsho, tukaone karama za Roho Mtakatifu katikati ya watakatifu wa Mungu, tukaone huduma zikiinuka, huduma ya ualimu, huduma ya utume, huduma ya uchungaji, huduma zote tano zikajae ndani ya kanisa, na karama zile tisa zikawepo katikati yetu, karama zile tisa zikawepo katikati yetu, maana tunataka tukutumikie katika roho na kweli. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, tunakuomba mambo haya yote kwa neno lako, na kwa neno lako yote yanawezekana, na kwa Roho wako tunapokea, na kila mwenye pumzi ashangilie haleluya. Nimepokea kwa Bwana. Amen. Barikiwe.
Ndio mambo ya wokovu. Yoyote muyaombayo kila mkisali, amini kwa mnapokea, nawe atakuwa yenu. Mlete mchungaji wa zamu kuombea matoleo. Ni Mungu aliyeiagiza ibada ya pamoja, na ni Mungu aliyeagiza kwenye ibada ya pamoja watu wake wamtolee sadaka anazozitaka yeye. Karibu sana.
Tuombe. Baba Mungu, Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunalibariki na kulinua jina lako Mfalme Yesu. Sante kwa neema uliotupa siku ya leo Bwana, umelituma neno lako kwetu. Sante Bwana, maana neno lako linakuja kutuponya. Neno lako Mungu linakuja kutufanya kwa upya. Sante Bwana, tazama ni wakati mwingine wa kukutolea matoleo. Jehova, tunakuomba Mfalme, pokea matoleo yetu Mungu. Wengine wamekuja na mafungu ya 10, wengine wamekuja na ahadi zao. Bwana Yesu, tumekuja na sadaka mbalimbali Mfalme. Tunaomba uzipokee Bwana. Tunatoa Mungu kama ulivyotuagiza kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka kila mmoja Mungu atakayenyosha mkono wake kukutolea. Bwana Yesu, kakumbuke maisha yake ya kimwili na kiroho. Kristo Yesu akakuone kwa namna ya ajabu katika jina la Yesu Baba tunaomba. Amen.
Amen. Asante sana mchungaji. Tunamshukuru Mungu sana. Tuna ujenzi unaendelea. Tuliweka ahadi mbalimbali na bado Mungu anatutarajia tukiweka ahadi basi tuziondoe. Tunapoziondoa zinaitwa nadhiri. Neno nadhiri lipo katika maeneo mengi ya Biblia, lakini alipokuwa anataka litolewe kama sadaka unalikuta Kumbukumbu ya Torati mlango wa 12 mstari wa 6. Kwa hiyo kama kuja na ahadi ambayo inaitwa nadhiri, tupokee hizo nadhiri. Kama imekuja na zaka, zaka limeagizwa katika maagizo maandiko mengi sana, lakini pale pokuwa na kabidhi ibada wa Israeli, Kumbukumbu ya Torati mlango wa 12 mstari wa 6, bado zaka utaiona katika mstari wa 6. Ni Mungu anataka watu wamlete. Kile wakati tungojea jenerator, kama kuna mwenye flash ambaye Basi flash inaweza kutumika wakati tunatoa sadaka ya ibada. Sospeter safi kabisa. Sospeter hatujamsikia siku nyingi sana, yuko katikati yetu. Basi Sospeter tupe wimbo wakati wa sadaka ya ibada. Nawashukuruni sana sana watu wa Mungu, mmemtii Mungu, maana utaratibu ni maagizo ya viongozi wa Baraza la Makanisa ya Kipentekoste. Tuwepo katika maombi kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya uamsho, lakini pia yako mengi ambayo tunawajibika kwa uzalendo wetu kwa nchi yetu, kuiombea nchi yetu. Mungu hatanyamaza juu yako kwa kadri unakubali na kutii yale mema ya nchi. Tupe wimbo mtumishi wa Mungu Sospeter Charles.
Ni kweli nimesikia sauti nyingi za kunivunja moyo. Ni kweli nimesikia maneno mengi ya kunikatisha tamaa. Wapo walosema siwezi, nitashindwa Baba. Tena maneno yao ya kunikatisha tamaa. Ndiyo maana nimekuja kwako, nataka kusikia neno lako. Ndiyo maana nimekuja kwako, nataka kusikia sauti yako. Ninasikia Baba, niko hapa, ninasikia Baba.
Sadaka hii ya pili ni kwa ajili ya kumega mkate kwa pamoja. Baada ya hapa msiondoke, tunataka kufahamiana, kumega mkate, kunywa chai pamoja. Sadaka hii ni kuona kwamba tuweze kushiriki kumega mkate, kunywa chai kwa pamoja wakati Sospeter anaendelea na wimbo wenye nguvu, tutakwenda sadaka hiyo.
Sema na maisha yangu Baba, sema nami Baba, sema Baba, sema nami, niko hapa, sema nami, sema nami Baba, oh, sema nami, ninasikia. Ee Mungu wa mbinguni, nakuja mbele zako,
Sadaka hii
naleta.
kwa utaratibu wetu inatumika kama changizo kwa ujenzi, lakini pia kwa utamaduni wetu ukipata wageni kama kikundi cha Ezra, basi tunapenda kuwabariki wageni. Kwa hiyo sadaka hii nimwite Cloud atupe wimbo wakati twa sadaka kwa ajili ya wageni waliotuhudumia katika kipindi cha kusifu na kuabudu. Toa sadaka nzuri, maana mwenzako ulipokwenda Yerusalemu ipotoa $1,000 kwa huduma ya Tom Hess, Kiongozi ya maombi kwa mataifa yote. Mbingu hazikunyamaza. Ndugu zetu hawa wana majukumu kwenda sehemu mbalimbali. Toa sadaka nzuri wakati mtumishi wa Mungu Mwakalasia anatupa wimbo kwa ajili ya mkate kwa ndugu zetu waliotuhudumia. Mungu awabariki.
Simama Yesu, mbele yangu, mbele yangu, adui zangu, adui zangu, wakuone wewe. Nakuomba Yesu,
Simama Yesu,
nakuomba Baba,
mbele yangu, mbele yangu, adui zangu, adui zangu, wakuone wewe.
adui zangu Baba, nakuomba Yesu, nainama mbele zako,
Simama Yesu, mbele yangu, mbele yangu,
napiga magoti kwako, oh, nakuomba Yawe,
adui zangu, adui zangu, wakuone wewe.
adui zangu Baba,
Asante. Atamalizia tunapojiandaa kwenda kwenye chai. Tusimame watu wa Mungu, tuinue matoleo mbele za Bwana. Mungu wetu si dhalimu, ni Mungu wa haki. Baba yetu, watumishi wako wamekutolea matoleo kama ulivyoagiza. E Mungu, wametawanya, kuna yatawanya uzidishiwa. Wabarikiwe mjini, wabarikiwe mashambani. Pokea matoleo haya Bwana, na kuyatakasa na kuyaongeza na kuyazidisha pale kuitenda kazi yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asante sana. Basi muombe tuna mchungaji kama na matangazo, alete matangazo na kuahirisha ibada yetu hii. Mungu abariki sana.
Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu mtakatifu, Mungu mkuu sana, uketie mahali pa juu pako patakatifu, tunalibariki na kulinua jina lako Mfalme. Tunasema asante kwa siku njema nzuri ya leo ambayo Bwana ulikuwa nasi toka mwanzo wa ibada hii mpaka wakati huu tunakwenda kuahirisha. Asante Mungu wa mbinguni kwa kuwa umemtumia mtumishi wako kama chombo chako. Umelituma neno lako kwetu Mfalme. Tunasema asante Roho Mtakatifu, mwalimu kiongozi mwema, umekuwa nasi, umekuwa mratibu wa ibada hii Mfalme. Pokea sifa Mungu. Tazama ni wakati mwingine Bwana tunakwenda kuahirisha ibada yetu. Jehova, tunajiweka mikononi mwako. Tunaomba Mungu nguvu iliyo nyuma neno lako ikakae ndani yetu Mfalme. Mungu, tukalitafakari neno lako Bwana. Tukatafakari ujio wako Kristo Yesu kwa neno lako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunapotoka mahali hapa Mungu, tembea nasi. Nguvu zako Bwana zikatifunike kwa jina la Yesu. Tunafunga kila roho za uharibifu na hasara, roho za ajali na mauti zikanyamaze kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho za malipizi na visasi tunafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Neema yako Kristo ikamwatamie kila mmoja katika jina la Yesu Baba tumeomba. Amen.
wakuone wewe Yesu wangu.
Amen.